Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda Mlimani.
Naitwa Dr. Evaristo Haule, ni naibu rasi taaluma wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa ya sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa ambacho ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinarithisha maarifa kwa kufundisha watu katika programu mbalimbali za kielimu, lakini zipo programu zingine zisizo za elimu katika shahada za awali na shahada za umahiri. Tunawakaribisha katika wiki ya utafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2021 ambayo itafanyika katika viwanja vya maktaba mpya ya kampasi ya Mwalimu Nyerere pale Dar es Salaam kuanzia tarehe 24 hadi 26 mwezi Mei mwaka 2021. Wiki hii ya utafiti ilianza katika ngazi ya chuo chetu na ilikuwa ni fursa kwa ajili ya wanataaluma wetu kuonyesha nafasi na kazi walizozifanya katika utafiti na katika kutatua matatizo yanayoikumba jamii yetu. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee ambayo wanataaluma wetu wamefanya, na sisi kama jumuiya ya Mkwawa ya jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumeridhika na jitihada ambazo wanataaluma wetu wamezifanya. Na kwa mwaka huu tumejionea kazi mbalimbali ambazo zimefanywa, lakini niwakaribishe ninyi nyote kuangalia walau kazi moja ya msingi ambayo sisi kama chuo cha Mkwawa tunajivunia, ambacho ni ugunduzi ambao umefanyika mwaka huu, ambapo wanataaluma wetu wameweza kugundua compound ambayo itatumika kuzuia uzalishaji wa sumu kuvu ambayo inaathiri nafaka zetu, ambazo sumu hii huwa inasababisha ugonjwa wa saratani ya ini kwa binadamu. Sasa niwakaribishe muone hilo na gunduzi nyingine ambazo chuo chetu Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa na ndaki zingine za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zimefanya katika mwaka huu uliopita katika kuonyesha jitihada inayofanya katika kutatua changamoto zinazohusiana na jamii yetu. Karibuni sana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, karibuni sana tarehe 24 hadi 26 Mlimani, Dar es Salaam.
Tafiti yangu inahusiana na kubainisha mbinu za kiikolojia za kuweza kudhibiti mdudu anayoshambulia nyanya. Kisayansi anaitwa Tuta absoluta, lakini kwa jina la kawaida wakulima wengi wa nyanya wamezoea kumuita kantangaze. Tunajikita zaidi katika kuangalia vinasaba vinavyohusiana na unusaji wa harufu kutoka kwa huyo mdudu aitwaye kantangaze ambaye ni msumbufu katika zao la nyanya. Kwa hiyo katika tafiti yetu tunatumia fahamu ya harufu. Kwa hiyo katika huyu mdudu anaitwa kantangaze anaweza kupata fahamu ya harufu kwa kutumia ogani mbili. Anatumia antena zake, lakini pia anatumia maxillary palp. Kwa hiyo katika tafiti yetu tunataka kubainisha vinasaba vinavyotokana katika hiyo antena na maxillary pulp. Tunafanyeje? Tunafanya kutenganisha vinasaba, hususan tunajikita zaidi katika RNA na tujikiti zaidi katika DNA. Tunatenganisha DNA kwa sababu tunataka kufanya wanaita kwa lugha ya Kiingereza expression analysis, kwa maana kubainisha. Kwa hiyo tunaangalia mdudu wa kike na mdudu wa kiume katika huyo kantangaze. Tuna extract hizo RNA ambazo baada ya extraction tutafanya kwenda ku sequence, kwa maana kupata mpangilio wa hivyo vinasaba ambavyo pia vitatuwezesha kutambua kwamba vinasaba hivyo vinajidhihirisha zaidi katika antena au katika maxillary pulp.
Utafiti wangu uko kwenye upande wa namna ya kudhibiti inzi matunda, lakini nimebezi kwenye inzi maembe ambao kisayansi wanaitwa Bactrocera dorsalis. Tunadhibiti kwa kutumia uchachushaji wa sukari ukiweka na amila ambayo inasaidia kuwavuta hao wadudu, kwa sababu hao wadudu wanaitwa inzi embe, kisayansi wanaitwa Bactrocera dorsalis, ni wadudu hatari sana ambao wanaharibu maembe. Tambuaje embe lililoharibiwa na wadudu? Unakuta lina weusi weusi nje pale, likiwa na weusi ujue ndani yake kuna wadudu tayari wametagia mle, na ni vigumu sana kuuzwa katika soko la ndani na soko la nje. Sasa njia hii ambayo tumegundua ya kutumia sukari na amila, tumeona ni njia nzuri sana, kwa sababu hii njia ina uwezo wa kuwavuta wadudu wote wa aina mbili ambao ni jike na dume. Tukivuta jike na dume, tunajua tatizo hili lote litaisha na halitaweza kuendelea tena, kwa sababu jike na dume wote wanakuwa wameingia kwenye mtego na wamekufa.
Nimefanya utafiti ambao ni kutafuta dawa ya magonjwa ya fungus wanaosababisha magonjwa ya ngozi, na ni utafiti ambao tumetumia mimea tiba, na mmea tuliotumia kwa Kiswahili unaitwa utupa. Ndani ya dawa hii tumejiridhisha kwamba kwanza ni uhakika kwamba inatibu magonjwa hasa wadudu wanaosababisha magonjwa ya fungus pamoja na bakteria. Sasa unaweza kuona kwenye picha hapa ilikuwa ni utafiti kuona namna gani ambavyo wadudu hawa kama wanaweza wakauawa na mimea tiba hii kupitia dawa hii ambayo tumejaribisha. Lakini pia tumejaribisha kuona kama dawa hii inaweza ikawa ni sumu, na tumetumia wanyama pia, tumetumia panya, na utafiti huu umefanyika pale Chuo Kikuu cha Sokoine, na baadaye tumejiridhisha sasa kwamba kwa sasa twaweza kwenda kwenye hatua sasa ya kufanya majaribio ya tiba kwa binadamu.
Hii project yetu hasa tumeangalia sana mazingira ya vijijini huko, rural areas, ambapo unakuta watu hawawezi kuafford zile gharama kubwa za kupeleka kwenye incubator za kisasa ambazo zinatumia gharama kubwa. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza kwa kutumia material ambayo mtu yoyote wa kawaida, iwe wa kipato cha chini au wa juu, anaweza kuafford. Na material yetu ni hii hapa solar panel. Hii solar panel ndio itakuwa chanzo kikubwa hasa cha nishati ambacho hiki hapa mtu yoyote hata layman wa kijijini anaweza akapata bila hata nani. Kwa mfano hii hapa ya kawaida mtu anaweza, kwa mfano hii hapa ambayo inakuwa na watu 40, mtu wa kawaida anaweza akapata hata kwa shilingi 40,000, anunua dukani tu huko, anaenda anatengeneza. Pia tumetumia hii hapa rechargeable battery, nayo ni betri ya solar ambayo haihitaji pia gharama kubwa dukani, unaweza ukaenda ukaipata tu. Kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kutengeneza hichi kitu anaweza katengeneza akajiajiri katika kutotolesha na kupevusha mayai ya kuku.
Projekti hii inahusiana na utengenezaji wa mkaa. Utengenezaji huu wa mkaa unalenga mbali, kwa maana ya kwamba unalenga katika kusaidia jamii. Pia tunatengeneza huu mkaa kwa kutumia material ambayo au bidhaa ambazo zina watu wanazitupa. Kwa Kiingereza tunaita unwanted materials or the waste materials. Moja ya vifaa ambavyo bidhaa ambazo tunazitumia ni pamoja na randa za mbao or the sawdust. Tunatumia pia pumba za mpunga tunaita rice husks. Pia tuna pumba za mahindi. Pia kuna vitu vingine ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa mkaa huu, vyenyewe ni kwa ajili tu ya kufanya binding au kushikisha vile vitu vyetu tutakavyokuwa tunatengeneza. Lengo kubwa la kutengeneza hichi kitu Ni kutokana na jamii yetu kubwa ya Kitanzania, asilimia kubwa ya watu wanakaa kule vijijini, wanakuwa wanakata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa. Na bahati mbaya sana hawaangalii kwamba ni mti gani wa kukata, wanakata kila mti ili mradi ni mkubwa tu, wanatengeneza mkaa. Sasa anapokata ule mti huwa wapandi miti, anakata halafu apandi. Maanake kinachotokea tayari lile eneo linakuwa halina miti. Nini kinatokea sasa? Mabadiliko ya hali ya hewa yanaanza kututokea, yana effect of global warming zinakuja. Kuna mambo ya land degradations, kuna mambo ya loss of biodiversities. Miti unakuta labda pale porini kulikuwa na mti aina moja tu ambao ulikuwepo pale. Sasa ukishaukata maanake hautakuwepo tena pale. Nini kinatokea? Maanake hautaweza kupatikana kwa mazingira yale, au wanyama wanakuwa wanahama kwa sababu kutokana na ile eneo wamekata miti. Sasa sisi tunataka tuzuie kile kitu, watu wasikate miti ovyo. Badala yake material yale yale ambao wanalima kule, kama ni mpunga, yale mapumba yale badala ya kwamba wanayatupa wayatengenezee mkaa.
Ni chuo bora Tanzania, Mlimani tunajivunia. Ni chuo mama hapa nyumbani, Mlimani tunakupenda. Mlimani, Mlimani mama, chuo safi sana. Yelele, yelele,